Ukatili kwanza ukatili wa kijinsia, lakini ukatili dhidi ya watoto limekuwa likiongezeka sana katika wilaya yetu ya Kisarawe. Juzi tu, haijapita hata wiki mbili tu, tumepoteza mtoto, binti mdogo mdogo kabisa, amebakwa, amelawitiwa, amefariki. Ni kitu kinaumiza sana. Lakini mbaya zaidi, aliyefanya kitendo kile ni mwanafamilia. Na tunavyozungumza unapata taarifa nyingi. Unajua ukishakuwa kwenye jamii taarifa hazifichiki. Unapata taarifa nyingi, anawasiliana na jamaa zake, anawasiliana na wazazi wake, lakini wanakuambia hawajui alipo. Pamoja na kwamba mtoto aliyefariki ni wa familia na aliyefanya kitendo hicho ni mwana. Kwa hiyo unaweza kuona familia yenyewe haitoi ushirikiano. Sasa namna hii tunakuwa hatujengi. Hatujengi kwa sababu kesho anaweza akatokea tena mwingine kwenye familia ile ile akafanya kitendo kile kile. Kwa sababu anajua hakuna kitakachoweza kufanyika, familia itamlinda, anaweza akafanya. Kwa hiyo tunajikuta tunazidi kuangamiza watoto wetu, tunazidi kuteketeza nguvu za familia zetu kwa sababu tu ya sisi wenyewe kutojua kile tunachokipigia, kukiwekea kifua. Unakiingia kifua mtu ambaye ameharibu na kuua mtoto. Haijakaa sawa. Kwenye familia hii kuna mama, kuna shangazi, si ndio? Wote hawa ni wanawake. Kuna dada, kuna mama mdogo, ndugu, jamaa na marafiki. Sasa hivi tunavyozungumza hali sio nzuri. Na hali haiwezi kuwa nzuri kama sisi wote tukakaa pembeni tukategemea tu polisi wapo. Ndio maana tuna ulinzi shirikishi, si ndio? Wewe sio jukumu lako kwenda kumkamata mtu aliyefanya uhalifu, lakini jukumu lako kutoa taarifa sahihi ili ziwezeshe taasisi husika waweze kufanya kazi yao vizuri. Lakini ukiwa sehemu ya kuficha, ina maana unamlinda yule aliyefanya uovu, kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo niwaombe sana wamama, niwaombe sana, twendeni tukatimize majukumu yetu. Tunawajibika kuhakikisha watoto wetu wote wa kike na wa kiume wanabaki kuwa salama. Tutaharibu watoto wetu wa kike, tutaharibu watoto wetu wa kiume, alafu tutakuwa na taifa la aina gani? Tunawajibika kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea. Na jukumu letu ni jepesi tu, kutoa taarifa. Aidha amefanya au hajafanya, wewe hilo sio lako, lakini ukishakuwa na wasiwasi unawajibika kutoa taarifa. Alafu utawaachia wenyewe watafanya hiyo kazi, si watatafuta nani ushahidi, kama watapata si atakuwa kweli, kama watakosa ataachiwa. Lakini ukishakuwa na wasiwasi, toa taarifa ya mtu yoyote ambaye una wasiwasi naye, ili mradi tu usio wasiwasi wa uongo kwamba unataka kumuingiza mtu kwenye matatizo. Lakini kama kweli dhamira yako kabisa inakuonyesha kwamba huyu kijana mimi kweli nina wasiwasi naye kwenye hili, toa taarifa, wape wafanye kazi yao. Waliangalia kwa kina, wamchunguze, watajua kama kuna chochote ambacho hakiko sawa, na itatusaidia kuokoa watoto wetu, kuokoa vizazi vyetu vinavyokuja. Niwaombe sana, ni jukumu letu, twendeni tukalifanye. Jeshi la polisi sasa hivi limeokoa milango wazi kabisa, wazi. Hata ukishindwa kupeleka kwa polisi, basi njoo hata kwangu niambie, mwenyekiti wangu huyu yuko 24/7 saa zote, akipokea kitu tu anakifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Mwambie. Ukiona humwamini huyu, utafuta mtu unayemwamini, mwambie. Twendeni tukajenge, tukairudishe ile imani ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Imani ya jamii iliyo imara, jamii yenye umoja, jamii yenye kujilinda. Tuhakikishe kwamba jamii yetu inasalia kuwa salama. Wamama oye! Wamama tupo? Hili ni jukumu letu, twendeni tukalifanye kwa pamoja.